Kwa jina naitwa Mahfudh Shabani Haji, ni mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya Zaka. Zaka ni Zanzibar Climate Change Alliance, jumuiya mwamvuli hapa Zanzibar inayojishughulisha na masuala ya mazingira, lakini pia utoaji wa taaluma na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hakika sasa hivi dunia imekumbwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na kupitia hizo changamoto na athari za mabadiliko ya tabia nchi kumezaliwa fursa mbalimbali, fursa za kitaaluma, fursa za kupata kipato, lakini pia fursa za kujiongezea maarifa pamoja na vijana wa mjini wanasema mkwanja. Sasa kuwepo kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaweza kumsaidia kijana kuweza kuongeza mkwanja wake au kuweza kupata kipato. Sasa hivi dunia kila siku, kila dakika imekuwa inazalisha mikutano ya aina mbalimbali ya kumleta kijana kwa ajili ya kuweza kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kupitia mikutano hii vijana wanaweza kupata fursa mbalimbali za kiubunifu za kutengeneza shughuli mbalimbali za kuweza kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto, lakini vijana wanaweza kuifanya changamoto hii ikawa ni fursa kwa wao ya kuweza kupata vipato mbalimbali. Kwa mfano, kila mwaka kuna mikutano isiyopungua 15 ya vijana inayowakusanya vijana kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo hii ni fursa kwa kijana kuweza kutembea sehemu mbalimbali, kujifunza, kushare ideas, namna gani yeye anatumia kuweza kupunguza athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi, akiwa pale pia analipwa kwa kuwepo kwake. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo kijana inaweza ikamwongezea kipato. Kuna fursa nyingi za kimtandao. Kwa mfano, sasa hivi tunataka influencers wengi, tunataka waandishi wa habari, tunataka vyombo vya habari ambavyo vitaripoti masuala ya kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo kama vijana watajiegemeza huko kuweza kupata fani hizo na wakawa na ubunifu wa kuandaa vipindi vinavyohusiana na masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, basi inaweza ikawa ni sosi ya wao kuweza kupata mkwanja na kuweza kupata vipato kupitia njia hiyo, kwa sababu tu ya kuwepo kwa hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Asante.